Baba, inakuwaje? Mambo yanaenda.
Assalamu alaikum Tanzania. Ramadhani karimu Waislamu, najua mfungo sohomu inakuwa inashikashika. Tupo kwenye uwanja wa Young Boys, watani wanapenda kufananisha kama na uwanja wa Mkapa. Kwenye uwanja huu wa leo hapa kuna timu mbili ambazo zinashindana kwa siku ya leo, ni G Sport pamoja na Regideso. Tunataka tushuhudie mechi ya kipindi cha pili tuweze kujua nani atatoka mshindi, lakini kipindi cha kwanza G Sport ameongoza kwa bao moja. Sasa hatujajua kipindi cha pili nani atakayeongoza na kumaliza kwa ushindi. Mpira umeanzishwa, G Sport akianzisha mpira, nambari 16 akapiga mdefu kule kati kumtafuta namba 9, lakini bado namba 9 alikuwa hayupo, ambaye anavalia nambari 18. Mpira kati ni faida kwa Regideso. Piga ndefu kule, akaichukua Asani. Asani na mpira akatuliza vizuri. Asani karudisha nyuma kwa nambari 25. Nambari 25 kwa kutumia tani mpira ule, lakini bado anapambania, akubali kupoteza mali yake. Apatia nambari 14 wa Regideso. Piga moja ndefu sana kumtafuta nambari 9 kule, lakini bado mpira ndivyo sivyo. Lakini bado wanao wamiliki mpaka sasa ni Regideso. Nambari 19 ambaye Mkombolewa akapiga shuti ile. Goal! Ni hadithi nyingine. Wamebadilisha. Nilikwambia acha kucheza na shilingi chooni. G Sport wamecheza na mpira nyuma, wakasahau kuwa mpira unazunguka. Mpira ni mduara, hautuli sehemu moja. Bali imebaguliwa kipindi cha pili. Wamebania, wameng'ang'ania. Tafuta na nambari 13, kamrudishia Naoza tena nambari 12. Mpira uko sawa, lakini Naoza akapoteza mpira ule. Hassan alifuata na kumuona. Kapiga ndefu sana kumtafuta Asende. Asende akiwa na mpira. Asende kauanzisha mpira, kaanzisha. Kapiga ndefu kule kwa Asani, Asani, Asani! Goal! Mpenzi mtazamaji, hauwezi ukaamini. Hauwezi ukaamini. Kocha katuma watoto kwenye mechi ya watu wazima. Kocha kaagiza watoto kwenye vita vya watu wazima. Kocha mpaka sasa hivi haamini, anabaki anadua. Mabadiliko ya kocha wa G Sport yanakuwa hayana mafanikio yote yale, kwa kuwa alipangua kikosi cha nyuma na kuingiza watu wasiofahamu. Wameamua wenyewe kujifunga bao ile baada ya Hassan na Hassani wakiwa katikati ya box wakishinda kumiliki mpira vizuri, lakini pesi kama na hizo ni pesi ambazo zinaleta madhara mabaya, kwa maana ni pesi ambayo unakuwa unachonganisha watu wawili. Naoza bado mpira unamchanganya mguuni, lakini bado anatoa pesi yake vizuri kwa nambari 14. Aliyeingia mwaminifu nambari 15 katuliza mpira vizuri, katoa pesi kwa Msafiri Bele. Goal! Asende amefunga bao la tatu. Bao la tatu ambalo limeamsha mashabiki wa Regideso mpaka sasa kipindi cha pili. Kocha wa timu ya G Sport mpaka sasa haamini. Amini. Tatizo ni nini? Hajaelewa. Mabadiliko na moja maana valia nambari 10 mgongoni, anacheza mkono wa kushoto. Piga kati. Nambari 11 anayecheza kati. Bado na mpira akatoa pesi nzuri. Amevuta pumzi, akaachia moja. Goal! Goal!
Wachezaji wamefikiria ni offside. Watu hawaamini, mashabiki hawaamini. Ndivyo sivyo, mpira umechezeka. Yaani ukiangalia goli zote ambao wamefunga G Sport, goli ya kwanza mashabiki hawajaamini, wachezaji hawajaamini, mpira ulikuwa ndivyo sivyo, lakini mwamuzi akasema ni goli nzuri. Goli la pili la kujibu mashambulizi kipindi cha pili nalo ni hivyo hivyo. Wameongeza dakika moja kipindi cha pili ili kufidia kipindi cha pili, dakika zimepotea sana, ndio maana mwamuzi akaamua kuongeza dakika moja ili kufidia muda uliopotea. Mpira bado upo kati, kipindi cha lala salama. Mpaka sasa, mpenzi mtazamaji wa Saa TV, ushindi ni Wow! Yule nambari 15 kapishana na gari la mshahara, yani nusura manusura nilo ndogo tu. Mwamuzi akasema ni kona. Yani angekuwa na utulivu mkubwa sana, gari lile la mshahara angelipush kidogo kutoka kwenye takataka au kwenye tope ambalo lilikuwa linanasa kwenye mguu, tungeliona bao 4 katika kipindi cha lala salama. Dakika 90 zimekwisha na mwamuzi amesema kuwa jamani, imetosha. Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mpaka sasa mshindi anakuja kuonekana ni REGIDESO ambaye ametoka kwa bao 3-2. Hii hapa ni Sadi TV, ulikuwa nami Juma Ramadhani au ukipenda niite JFOG, nyuma kamera akiwa ni Sedo HD akikuletea mechi live hapa hapa Sadi TV. Tukutane wakati mwingine.